Sammy baby, Sammy baby.
E bwana, we ni yule yule mkali wao wanamuita CDG Studio, ni wauzaji wa movie aina zote, single sambamba na season kali kabisa. Yeye ni kutoka ndani ya Morogoro baba, mji kasoro bahari. Hao wanaweka nyimbo kwa flash CD, I say. Cover aina zote pia wanatengeneza, jipatie card reader, charger aina zote, flash disk original. Sante. Mambo ni moto. Karibu kwa wajanja wa mjini. Wow! Ni CDG Studio. Huyu mwamba pia anapiga window aina zote. Kompyuta yako kama ina afya mbovu ipeleke pale. Anakodisha ukumbi wa sherehe mbalimbali, anapatikana Ngerengere, Katoma Garden. Woo! E bwana, movie mpya ni kila siku J3 na J4 mapema kabisa, maendelezo unapata, usiteseke tena. Huyu si mwingine ni CDG, ana grupu lake la WhatsApp kwa ajili ya maendelezo kila Jumatatu. Hapo hatupoi mtu wangu. Namba za simu ndio hizo hapo upande wa chini. Huyu ndo CDG, unampata pale YouTube kama CDG Studio. Unaendelea kusubscribe, yani kuendelea kufuatilia. Anawakilisha pande za Morogoro baba, mji kasoro bahari. Wow! Anapatikana Morogoro pande za Ngerengere, stendi kuu ya mabasi kama nilivyokuambia. Woo! Karibu sana kwetu kwa huduma bora na salama kabisa. Ni kutoka ndani ya CDG Studio pande za Morogoro baba. Yeah, mji kasoro bahari. Karibu sana na maeneo ya jirani ya Ubena, Mdaula, Chalinze, Katoma na maeneo mengine mengi kama Sangasanga. Huyu ndi CDG Studio 2021 na kuendelea ni noma baba, au sio? Tuko sambamba na CDG Studio.
Ngukane
Yeah. Hem, twende sawa katika hatua safi na kuleta na hatua hii hapa tamu kabisa ya tatu, mashine ya kazi wanaita Duza Legende. Yeah, niko na ndugu yangu hapa anateseka.
Na nikajishindia.
Alright, tena wanaita Duza Legende. Ikiwa ni katika hatua safi kabisa, tunakuja nao hatua ya tatu sasa, tumechangamka zaidi. Wow! Oi! Niko sambamba kabisa na mtaalamu anamwita CDG Studio akipatikana maeneo ya Ngerengere, stendi kuu ya mabasi mzee. Wow! Huduma ni safi kabisa pale YouTube una subscribe tu kupitia akaunti yake ya CDG Studio. Episode zaidi anazidi kuzitupia. Cha msingi ni kuendelea kulike akaunti yake na kuifuatilia zaidi ili kusudi miendelezo inatoka kwa wakati pale YouTube. Namba zake za simu hewani ni 0747505609. Huyu ndo CDG Studio. Wow, mtaalam. Hii ni picha kali kila wakati, ni picha tamu sana, ni picha ambayo haishi sifa zake. Hii ndio wanaita Duze Legende, ikiwa ni 12 Legend ya DC 12. Hizi hapa ndani yake zina mambo kwelikweli, na within mambo kuna mambo zaidi, yani ndani ya mambo kuna mambo. Sababu Arabu kule wananifundishaga, wananiambia hivi, idha arifa sababu batulal ajabu, utapojua basi sababu ya jambo lolote ile, kale kamstaajabu kale cha kustaajabu katakuondoka. Usipate tabu, tuko na kina Ubedi wanatufundisha likiarabu, au sio? Wako na waitu bana, ni kama Kigoma tu, Kigoma ni muji. Haya, twende sawa. Hii hapa hatua safi ya tatu, Duza Legende, twende sawa, 12 Legends. Ikiwa ni hatua safi kabisa ya tatu, tunasonga mbele. Sasa ni wakati ule mwamba aliambiwa kuna shida hapo baharini, mtu wangu, kuna tatizo. Sasa ameitwa Young Master, tajiri mtoto, kaja kuangalia shida nini. Ase kuna mtumbwi unazungukia hapo mtu wangu, maji yanazunguka yanakata kiuno ijaye kutokea. Wow! Sasa unafanyaje? Sasa kila mmoja asema hatuwezi kufanya chochote. Kuna mwamba pembeni anakula. Huyu unamuita nani? Hatujamjua. Sasa jina lake ndo hili hapa. Ni mkuda fulani, nitakwambia anaitwaje, usijali. Twende sawa.
这船靠不了岸，伙计们卸不了货呀！你看这怎么办啊？你跟他少爷估计连涨潮过。
Sasa tunafanyaje? Anasema hapo mzee, aise kina chake ni kirefu. Mwamba asema kumbe una kamba hapa. Kajifunga kamba kwenye kiuno, anasema ngoja nikasaidie mtumbwi, sio kaja ukaleta shida, ndeka huko ndani kuna watu. Akaambia usiende bana, tajiri mtoto. Inawezekana ni tatizo, mawimbi ni makali, maji yenyewe yanakata kiuno haya. Itakuwaje? Jamani ni hatari, ni hatari, Young Master usiende.
你不能下。
Usiende kwenye bahari. Binti alimkatalia mwamba akasema inabidi niende.
你抓住绳，
Wazee, shikeni kamba mvute kwa nguvu, mimi nikaribia kwenye boti mnanivuta nayo. Se, akili yake ikamtuma ataweza. Akajitosa namna hiyo bwana mdogo, wanamuita bai. Twende sawa.
Shika kamba, shika kamba. Kamba inaendelea kuachiliwa, mwamba aende. Se, unacheza na maji wewe. Wow, maji si mchezo. Kwanza 75% dunia ni maji. Wewe unaona ardhi ni kubwa, lakini bado. Huyu mwamba ananusanusa. Huyu anamuita Demon Hunter. Yaani huyu hapa kazi yake ni kuinda wale ma divine creature, viumbe ambao wana mithili ya binadamu lakini sio binadamu. Hii ndo kazi yake kuwainda. Huyu mwamba anakimbia, yuko kasi kweli kweli. Chiki mwamba. Se. Ya maana kwamba ni mtego anataka kuinda kiumbe hapa. Sasa endekawa binti anawinda, sasa binti si samaki mtu, sio itakwai. Mwamba kadanki namna hii, kaja kwenye level. Se. Wow! Bwana mdogo anaenda tu mtu wangu. Hey! Ah, binti akaona hapana. Misisi yao. Binti naye akaamua kujitupia kwenye maji. Sasa ni samaki mtu hapo kwenye maji ni kwao. Wow, twende sawa. Binti alipojitupia kwenye maji, huyu mwamba huko anakata kiuno, maji yamemzidi nguvu. Fanya mchezo na maji wewe. Se. Huyu atazima. Ilibidi binti amsukume apandishwe hivyo avutwe. Lakini pale pale binti naye akamezwa na samaki mkubwa. Se. Ah, mwamba asema kweli hii triki ni hatari. Huyu mwamba akaamua sasa naye kufanya mambo yake. Yes, Demon Hunter. Yeye kazi yake ni kuinda viumbe ambavyo ni hatari hatari kama mashetani, ma divine creature. Huyu mwamba akati hata kuandaa kombora la kumnasa akajua ni huyu kiumbe. Ah, kumbe ni chalia na vuto Young Master yuko hoi. Mwamba ikamshinda sema, ah, nimekosea njia. Haya.
怎么把我给吃了？
Sasa analalamika, anambia kaka, si unitapike se. Kumbe ni kaka yake kammeza, anambia pumbavu na zinguo, nataka kurudi nyumbani.
说，
Asema sasa mimi nilikuwa namsaidia Bai Yushu. Bai Yushu ni yule bwana mdogo. Ah, tayari ameshasaidiwa.
你干嘛非要跟他？
Sasa inakuwa ina maana gani ya kunilinda mimi, kunizuia? Eh? Mimi siwezi kukuona ukafa eti ndugu yangu. Kitaka kutoka mlango unafungwa ndo meno wenyewe haya. Se.
哥，出去吧。
Kaka. Sio niache nitoke. Eh? Mwamba alipelekwa moja kwa moja baada ya kupata huduma ya kwanza akalazwa. Yale maji si mchezo, anacheza na bahari. Bwana mdogo anamuita Bai Yushu.
谢帝啊，
Tunamshukuru Mungu bana. Young Master umeamka tena. Ha? Eti mjomba Liu.
这怎么回事？
Nini kimetokea mjomba? Wakati mwingine usifanye mambo kama haya, ni hatari kwa afya yako.
那批货呢？
Vipi kuhusiana na yule binti?
下来了。
Akaambia yule mzigo usijali, lakini binti Miss Xiaoyu naye alirukia kwenye maji.
他怎么了？
Nini kilitokea juu yake?
小鱼姑娘为了
Anasema binti alirukia kwenye maji kwa ajili ya kukusaidia wewe,
水流太急，我们几个兄弟
kwa sababu mawimbi yalikuwa yana nguvu kwelikweli, alikupeleka mno. Kwa hiyo binti alijitoa kukusaidia.
把他
Labda ni hatima ya maisha yake yaliishia hapo, lakini amekusaidia.
怪罪。
Usijilaumu Young Master kwa hilo. Mwamba anashangaa binti kajitosa kwenye maji.
他说
Hawajui ni samaki mtu, akajua tayari mtu wa kawaida kwenye yale maji lazima anakata moto.
他怎么
Labda kaenda mbali, maji yamempeleka mbali huku inaenda kumtapika baada ya kufa kwenye maji. Lakini alikuwa karibu yangu. Bai Yushu ndo anakumbuka sasa binti alikuwa karibu yake, haiwezekani. Binti inatakiwa awe salama. Naenda kumtafuta. We Young Master tulia. Mjomba ilifanya kazi kweli kweli ya kumtuliza bwana mdogo. Binti hakutakiwa kufa. Ni ujinga. Akaambia tulia. Naomba utulie mjomba wangu. Bwana mdogo alijikuta anaangua kilio sababu yule binti ni piskali. Mtoto mmoja mzuri kweli kweli, mashallah usipime. Se. Wow. Mambo haya. Ambia ndo hivyo ametoweka tunaye. Bwana mdogo alilia mno.
就卖给他们吧。
Basi tuwauzie tu hii ofisi, tuuze kampuni, tuondoke zetu sababu tayari ishakuwa shida, wanatunyanyasa kila mara. Wao ndo tatizo linatokea kila siku, matatizo juu yao. Se. Hii White Freight ni kampuni baba yake ambayo ni ya kutunza mizigo hapo bandarini. Lakini inabidi waiuze. Huku binti akamwomba sana kaka yake amtapike. Kaka akamwambia sahau.
你看，2天1夜没有吃，
Kaka tazama. Haujala chochote kwa siku mbili kwa ajili ya kunizuia mimi nisitoke hapa tumboni kwako. Huoni kwamba unateseka na njaa?
算你还有点良
Kaka mtu anamwambia haina tabu. Wow. Akaingiza maji huko. Sasa kuna kitu akawa amewaza.
你不说话不吃饭，你
Anambia si unavuta pumzi. Sasa ukishindwa kuvuta pumzi wewe utafungua mdomo tu ili utafute pumzi ilipo.
Akawaza akatafakari, akaona ukaka, ngoja nicheze na pua lake. Kaanza kucheza na pua. Se. Oh, na pua inaumaga. Kilichojiri ina maana kwamba atamtapika. Hai. Turudi kwa bwana mdogo ambaye tunamuita Bai Yushu, Young Master. Akiwa amekaa pale ametulia, anasikia fungua mlango mpuzi wewe. Fungua sasa hivi tumesema. Wale washenzi wamekuja tena. Umejificha bado eh? Wewe fungua mlango. Toka nje. Unajidai kiziwi? Fungua mlango. Mwamba akaamua kutoka. Fungua mlango, fungua mlango. Akafungua geti mwana mdogo. Tumekutana tena. Mnataka nini? Kale kabinti kalichotupiga kako wapi? Atafutwe binti. Yuko wapi yule binti aliyetupiga? Wewe usiende mbali. Wewe mpumbavu.
敢打我吗？敢不敢打我？
Yaani mnasubutu kutupiga sisi? Eh?
你个胆儿敢吗？
Yaani mnatupiga sisi, mnatupiga sisi, mnajua. Sasa mara kampiga mwingine kofi. Wewe mpumbavu. Unataka kufa? Mwamba akakamata kishoka. Wewe subutu. Se, kazi ipo. Au wewe. We. Walimgusa. Se, piga huyo. Hasa bwana mdogo kazidiwa. Rungu alichezea. Ghafla watu walipewa. Se, kaingia mwanadada COU anafaa. Watu watano tayari pembeni. Binti katuliza hapo.
看你们还敢不敢再来！
Kama mtakuja tena nye nitawabutua balaa. Sasa wakati huu nawapiga tena. He? Mwamba akashangaa binti ya Jaffa. Wewe twendeni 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 jamani. Xiao Yu. Binti amerudi. Eh. Ndo yeye huyo.
好吃的。
Ah, kuna chakula binti anakipenda sana, mwamba alimwandalia tena. Yaani biskuti wanakula boksi tatu. Ni hatari kweli kweli. Machungwa anakula beseni.
你不可能就这样丢下我一个人。
我这不是回来救你了吗？
Hasa amekuja kukusaidia, mimi sikuondoka.
笨，以后可怎么办？
Wewe unafanya nini na hao wajinga kila mara? Sema ndio hivyo wanakujaga tu.
你该不会真想走吧？
Umepanga kuondoka lini? Nani kasema mimi naondoka? Kwa hiyo ina maana kwamba uondoki tena? Ah, mimi siondoki.
那你家里人不会担心？
Sasa familia yako sitakuwa na hofu juu yako wewe.
我没有家。
Mimi sina familia.
你有地方去的话，
Kwa hiyo wewe hauna pa kwenda, si ndio?
知道我的情况。
Unajua hali yangu mimi sio mtu ambaye nina mafanikio kivile, na wakati mwingine hautateseka juu ya chakula, naweza nikamudu kukupa chakula.
如果你不介意，
Lakini sasa kama utojali, umenipenda? Binti akamuuliza umenipenda? Mbona sasa unaanza kujielezea sana? Eh? Mbona umeuliza? Ndio lile swala ambalo ukimuuliza hata mbongo ndio hivyo.
还我，我干嘛还要留下？
Sasa kama unipendi kwa nini nibakie? Si bora niende? Kwa hiyo utabakia kama nitakwambia nakupenda. Kabinti kanacheka. Ah, sio kawaida. Mwamba kuna kitu kimoja anachanganua. Sema sawa, lakini usikereke.
这个样子，
Mimi siwezi kuwa katika mahusiano katika hali nilionayo.
浪费至极。
Yaani kidogo mambo yangu yamechanganyika kweli kweli. Hata mimi mwenyewe nashindwa kujilinda, sasa nitaweza kukulinda wewe? Sina haki ya kumpenda yote kutokana na hali nilionayo. Binti akasimama.
我嘛，当
Mimi siogopi umaskini. Labda unakuwa unawaza umaskini, kama ni kupambana naweza. Na mimi sili sana, usizani labda nitakula beseni zote huko ndani ziishe za vyakula. Eh?
你的意思是说你愿意留下来？
Kwa hiyo unaniambia kwamba uko tayari kubakia na mimi? Tutaishi wote.
啊？
Eh? Ndio. Ura!
你真
Sio yu. Unabakia kweli? Binti akamwambia ndio. Aise, mwamba akapiga na magoti.
求婚？
Sasa nataka nikuchumbie kabisa Xiao Yu.
我白玉书，
Mimi Bai Yushu na hapa kwa Mungu na mbingu.
我还是富有，
Yaani kusema kweli, kwa hali zote umaskini na utajiri, kwa magonjwa na afya njema, mimi niko tayari kujitoa kuishi na wewe mpaka kifo kututenganishe Xiao Yu.
值得嫁给我吗？
Je, uko tayari nikuoe? Eh? Binti akakubali. Woo! Tupinge basi kama ni kweli. Mwamba bado na mambo ya kitoto. Se. Alafu tunafanya hivi. Woo, mara kambeba.
我的好小鱼，
Wewe ni wa kwangu. Nakuoa. Se, mwamba akaenjoy kweli kweli. Yaani kuoa mtoto mkali kama huyu ni sawa sawa na kwenda Dubai afu ukapewa na makazi kabisa. Si mchezo, na unalipwa na mshahara hata kama ufanye kazi. Wewe unafikiri utakataa?
对，我们的婚礼虽然是简，
Mwamba alichomoka na binti akamtembeza hapo Shanghai, si ana baskeli chake.
最好的。
Akamwambia baskeli inafaa kabisa kwa wapendanao. Haijalishi hata kama ni fupi, hata kama ni siewa. Hapo Shanghai wako wanapiga piga raundi za hapa na pale nini, kuna maduka ya nguo. Se. Binti anambia angalia pale, angalia pale. Se. Ah, sio mbaya. Ah, alimleta katika upande huu hapa. Lakini kumbuka binti ni divine creature. Na huku ndani yuko moja kati ya mashetani hatari sana ambaye wanamuita Jing Xiangjing. Huyo Jing Xiangjing ni hatari sana. Ana uwezo wa kuchukua nafsi ya divine creature wengine kama ulivyoona hapo awali kwa yule werewolf.
进去，是我朋
Sasa mwamba akamleta binti hapa pasina kujua he binti yenyewe moyo wake unadunda dunda katika eneo hili.
欢迎光临。吗？啊，二位。
Sasa amekuja kutafuta tafuta chochote kitu. Ah,
不要不要不要！
Mr. A huyu hapa. I say brother Queen Chung.
哎，气色都变好了。
Mambo inaendaje?
我们岂止是几日不见啊？
Ha, tujaonana kwa siku chache.
不介绍一下？
Tena hivyo inaonekana amekuja kumtambulisha binti. Ambia ndio. Mwamba katega mkono binti akaingiza. Sema ni mchumba wangu.
思雨，
Wanamuita Miss Xiao Yu, Miss Yu. Ah, Miss Yu. Wewe unamshikaje mchumba wa mtu mkono mfala nini? Kaa kwa kutulia. Shika shika ni wako.
去吧。
Binti akasema ngoja niangalie angalie. Sawa. Wewe jisikie huru.
你小子可以啊！
Jamangu mtoto mkali sio mbaya.
这才几天啊？
Chumba yako ni mzuri kweli kweli. Ambia ndio hivyo, hata mimi nashangaza. Yaani ni Mungu tu jamangu.
是想找你帮我们定制一套结婚的礼服。
Kwa hiyo nimekuja kuomba uweze kunishonea nguo nzuri kwa ajili ya ndoa yangu. Si unajua ni fundi wa kushona nguo. Akaambia usijali, chochote unachotaka wewe chagua, afu sitakulipisha. Mimi nakutendea wema tu. Afu ukumbuke kunialika siku ya ndoa. Ah, usijali.
小鱼，
Sio you. Wewe chagua chochote unachopenda mtoto wa kike. Kile ambacho unakipenda. Wakati binti akiwa pale, anaingia sasa huyu Jing Se Jing. Nimekuambia ni divine creature, ni hatari, huyo ni shetani. Yaani sifa yake ni shetani, lakini ni madivine creature, ni viumbe ambao ni wa ajabu. Se ni kama vampire ambaye ana sifa ya ushetani wakati mwingine.
哟，你今天怎么亲自过来了？
Mbona umekuja leo?
我来取领带。
Anasema nimekuja kuangalia zile tai zangu zile. Ah, mwamba amekuja kuchukua tai. Lakini binti kama anamtambua huyu mwamba. Wakati huo anatambulishwa bana, huyo anamuita Jing Xiang Jiang. Au unaweza kumuita Jing Xiang Jing.
白玉书，上海这件事出现了，
Huyu ni mtu mkubwa sana ndani ya Shanghai. Wanamuita Jing Xiang Jing.
金先生，久仰大名。
Se. Hata na hivyo tumekutana tena Mr. Jing.
我艺术造诣非常清。
Inavutia kweli kweli, umependeza katika muonekano wako kama msanii mmoja maarufu.
1分钟，
Tai yako pia nimeipenda. Tai yake ya kitaalamu.
以后如果遇到麻烦的话，随时可以。
Anasema unaweza ukanitafuta ukanipata.
就先在这里谢
Ha? Asante sana mheshimiwa, popote wakati unaponihitaji.
去了。
Sasa mimi nitaondoka, lakini kumlea samaki inahitajika uwe makini, sababu samaki makazi yake ni kwenye maji.
条小没问题。
Samaki hawezi kuishi bila maji, ndicho alichoongea. Binti alitetemeka sana. Esi samaki? Hii ni samaki, mtu anaogopa mno. Hapo amesalimika. Haya, tuje kwenye miziki fulani ya Kichina ile ya kelele. Unaijua hiyo? Haya. Kuna mwamba mmoja ana enjoy show hapa, bonge askari mmoja ambaye yuko kwenye kombati zake kapendeza. Sasa show imeanza, sikilizia hiyo show mtu wangu ya kulalamika. Imeisha eti. Babu kubwa. Haya. Mwamba amerudi amebutuliwa. Master Bai, huyo namuita Master Bai pia. Nimekuangusha tena mheshimiwa. Ni yule mtoto.
哪找来的娘？
Kuna binti kamleta anapiga konfumi, sijui hata ametokea wapi.
对，
Tumeshindwa kwenda naye mechi, yule binti afai. Tazama hata majeraha yangu hapo usoni kanichubua kwelikweli. Mwamba alichomoa bunduki. Hey, samee maisha yangu, samee maisha yangu mheshimiwa.
这是我表哥给你的最
Sasa hii itakuwa nafasi ya mwisho mjomba wangu anakupa, binamu wangu anakupa.
一脚。
Kama utaweza kufunga hizo biashara za watu wa White Freight, itakuwa imekula kwako, tutakupiga risasi ufe.
不
呀，
Sawa. Mwamba anakula burudani, mziki unaendelea.
白爷，您放心，
这回一定马到成功。
Anasema usijali, kwa wakati huu nimepata na bunduki, nitamshughulikia vizuri. Haya. Haya. Tuachane nayo. Binti akarejea kule katika ukanda ule wa bahari. Yaani samaki kweli, samaki lazima aoge. Sasa mjomba Li yuko na mwenzake.
来这
Anasema binti, mbona kila siku unakujaga huku baharini kufanya nini? Eh? Binti akatupa nguo zote kule, anaingia kwenye maji. Eh! Mbona mtoto katoa nguo huyo? Wajomba nao mzee wamo. Anasema wavumi lakini wamo. Alipoingia ndani ya maji alibalika akapata na mkia wake. Walishangaa sana kwa nini ameruka ndani ya bahari. Binti kweli ni samaki mtu na ndo maisha yake ambayo anaishi. Yeye ni wa baharini, lakini ameshampenda binadamu na amependa makulakula ya mtaalamu. Sasa sijui itakuwaje. Twende sawa. Kakake huyu hapa ambaye tunamuita Kun. Kaka yake akupenda alishamtorokaga wakati ule. Kaka
不是去找那臭小子了吗？
haujaenda kwa yule mtoto eh? Mbona umerudi?
呀，我的好哥哥，
Hem kaka, acha kuwa na hasira bana. Wewe kakaangu mwema sana.
回来。
Nimekuja kukuona bana.
你以为你说句好听的，哥就消气了吗？
Hebu nadhani kwamba utanituliza.
哎，是不是那臭小子把你给甩了？
Vipi yule mtoto amekuacha nini? Nishakwambia binadamu waeleweke, wanabadilishaga fikra zao mapema.
没有没，
Eh, hapana, hatujaachana. Nimekuja kukuambia jambo lingine zuri zaidi.
我和白玉书要结婚。
Naenda kuolewa naye. We, unaenda kuolewa?
你脑子坏掉了吧，小鱼？
Hivi umechanganyikiwa?
都说鱼只有七
We tangu lini samaki akaweza kuishi na binadamu?
不图啊！
Sisi ni kama yani kama shetani, mashetani eti wa majini.
人最啊，
哥，知道。
Akaambia hapana kaka, mimi najua hilo ambalo unasema, lakini sisi tayari tushapendana.
可是我们修行是为了有一天可以不再只做一条鱼
Kwa mimi yenyewe siku moja natamani niwe binadamu kabisa, nisiishi katika maisha ya hivi.
吗？
那是人家不知道你是鱼，
Ajui kwamba ni samaki, akija kijua ni samaki unafikiri atakupenda tena, atakuacha. Mimi si ndo nakwambia.
你再乱说，我和你绝交。
Basi kama utanisapoti kwa hili tutakatisha undugu.
点跟你，
Unataka kuacha undugu kwa ajili ya kale katoto kamekupenda, mjinga wewe.
你就是鬼迷心窍，
Yaani ya mambo yana umeshakuwa kichwa boga, mpumbavu. Se, kaka mtu akupenda.
见多了没一个好东西。再说，
Unajua kuna watu hatari ambao wanatuindaga pia. Sasa unaendaje kuolewa na yule kijana? Jing Xiangjing akikukuta itakuwaje? Akamwambia leo nimekutana naye Jing Xiangjing.
他
Nimemuona kweli anatisha.
想和玉书在一起，
Lakini mimi nataka kuolewa na yule kijana Yushu. Nataka nioe.
哥，因为我不会让他捉住的。
Kaka, usijali kuhusiana na mimi. Sitakamatwa na yule jamaa. Hatimaye mdogo mtu akatembea. Hatua safi, lakini hiyo mpenzi mtazamaji ni katika hatua safi kabisa. Niseme kwamba ni hatua ya tatu, sikose ya nne. Alright, mashine ya kazi wanaita Duze Legende, ikiwa ni katika hatua ya tatu hiyo, hatuna la ziada, tuko sambamba na Side, wanamuita Side G Studio kutoka maeneo ya Ngerengere, stendi kubwa mabasi hapo pande ya Morogoro ndani ya mji Kasoro Bahari, au sio? Na hii ni sauti ya mtoto B, mtoto Buka Mwamba. Unaweza ukamfollow pale ndani ya YouTube, account yake ni Side G Studio. Unaweza ukasubscribe yani pale ukaendelea kufuatilia hii huduma safi kabisa ya Duze Legend inapatikana pale, utakuwa unaweza kuziangalia pale pia. Kwa namba za WhatsApp utamcheki kupitia 0747 500 609. Unampata vyema kabisa mtaalamu ambaye tunamuita CDG Studio. Hii ni sauti ya mtoto B, mtoto Boka. Tukutane hatua ya nne, mashine ya kazi wanaita Duze Legend, au sio? Bye bye.
华年。时钟响了几遍，我在沙发里面看着你侧脸，安静柔软，像靠着永远。微风吹，微风吹，阳光就悄悄洒在他的后背。我轻轻柔柔的依偎，让他安静安静的睡。微风吹，微风吹，空气淡淡飘散着他的香味。那不知深浅的年岁，那淋湿衬衫的雨水。
阳光就悄悄洒在他的后背。我轻轻柔柔的依偎，让他安静安静的睡。微风吹呀，微风吹，空气淡淡飘散着他的香味。
Kumbuka tuna
那不止深浅的年岁，那淋湿衬衫的雨水。那不止深浅的年岁，那淋湿衬衫的雨